Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zahoro, mbunge wa Mwera Zanzibar, kama ifuatavyo. Ni kweli Tanzania ni matokeo ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, na muungano huu ambao unatuunganisha wa bara na visiwani tunaendelea nao. Tunazo hoja za muungano, tunayo mafanikio makubwa ya muungano, na mimi nikiwa ni sehemu ya wajumbe wa vikao vinavyopitia hoja za muungano, naweza kusema hatua tuliyofikia sasa ni mzuri, kwa sababu hoja nyingi zimepatiwa ufumbuzi. Ofisi ya Makamu wa Rais ambayo inashughulikia muungano imefanya jitihada kubwa kwa pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, zimekuwa zikikaa pamoja na kuainisha zile hoja zote ambazo zinahitaji kutatuliwa ili kufanya muungano uweze kwenda vizuri. Na vikao hivi vimekuwepo ila vikao vya kitaifa ambavyo vinajumuisha baadhi ya mawaziri na watendaji ndani ya serikali zetu zote mbili kupitia hoja hizi na kuzifumbua, kuzitatua. Ni kweli tuna vijana wengi wako chini ya umri wa muungano, wako wanaofahamu kupitia vyombo vya habari, wako ambao hawafahamu, ambao hawajishughulishi na kusoma, lakini jukumu letu serikali ni kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania wote waelewe muungano ni nini na faida zake. Tutaendelea kutumia mifumo yote ya mawasiliano ili kuwafikishia ujumbe, na sasa tumegundua wengi wako kwenye mitandao ya kijamii. Niwaahidi kwamba tutatumia mitandao ya kijamii kuendelea kuelimisha umuhimu wa muungano, hoja za muungano na namna ambavyo tunazitatua hoja hizi. Lakini pia kupitia kwa makubaliano ya kikao chetu cha mwisho tulichokutana Zanzibar, tumeamua kwamba kila panapokuwa na semina, makongamano, washa, moja kati ya ajenda ambayo tutakao tuifikishe kwa washiriki wa maeneo haya, hata kwenye mikutano ya kisiasa, basi tueleze faida za muungano, tuhakikishie kwamba hoja za muungano zinatatuliwa na zinawezekana kutatuliwa zikaisha. Lakini kwa kuwa muungano unaendelea na nyakati zinabadilika, kuna mahitaji kadhaa yanaibuka. Kwa hiyo wizara zetu mbili, Wizara ya Muungano iliyoko ofisi ya Makamu wa Rais na kitengo cha muungano kilichoko ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, wataendelea kuratibu haya yote yanayoibuka kulingana na wakati, kwa lengo la kuiorodhesha pamoja na kupitia vikao vyetu tuyapitie, tuone namna ya kutatua. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na muungano imara wenye maslahi kwa Watanzania wote, lakini ambao pia utasaidia kutuunganisha na kuendelea kutuunganisha Watanzania tuweze kuishi kama ndugu, kama ambavyo sasa tunaishi kama ndugu. Na mchanganyiko huu sasa tunaona watu tumeingiliana sana na tumeendelea pia kuwa wamoja na tutaendelea kuwa wamoja. Mheshimiwa Spika, asante sana.